Lakini pia kupitia gazeti la SPOTILEO toleo la kesho, utafahamu ratiba mbalimbali za ligi kuu barani Ulaya ikiwemo EPL, ligi pendwa zaidi duniani kwa sasa. Leicester City kesho watakuwa nyumbani King Power Stadium dhidi ya West Ham United, Southampton, West Brom Albion, Arsenal the Gunners watakuwa nyumbani Emirates kuikaribisha Sheffield United, lakini pia Wolverhampton watakuwa nyumbani kuwakaribisha Fulham. Manchester United dhidi ya Jose Mourinho, Tottenham Spurs uwanja wa Old Trafford. Aston Villa watakuwa nyumbani Villa Park kuwakaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu England, Liverpool. Hiyo ni ratiba ya kesho Jumapili. Nafikiri ukinunua gazeti la SPOTILEO utakutana nayo humo ndani. Mechi zitapigwa muda gani? Basi wewe chukua nakala yako ya gazeti la SPOTILEO mapema zaidi uweze kuona ni muda gani timu yako itakuwa uwanjani kukiwasha. Lakini pia leo kuna ligi kuu England pia inaendelea na matokeo ya mechi za leo kesho kupitia gazeti la SPOTILEO utayapata moja kwa moja. Chelsea mchezo wa mapema zaidi watakuwa nyumbani Stamford Bridge kuwakaribisha Crystal Palace, hao wanaitwa The Eagles, The Blazers. Vijana wa Roy Hodgson, raia wa Uingereza watakuwa hapo Stamford Bridge kuvana na Chelsea. Lakini mchezo mwingine ni Everton ambao msimu huu wameonyesha makali zaidi wakiwa chini ya kocha Carlo Ancelotti, kocha mwenye historia kubwa zaidi barani Ulaya. Lakini pia ni kocha miongoni mwa makocha wenye historia kubwa zaidi barani Ulaya. Amechukua UEFA Champions League na makombe mbalimbali, lakini kwa sasa anainoa Everton, na Everton sasa inaonekana kuwa na mwelekeo mzuri kwa maana mpaka sasa wamejikusanyia pointi 9 katika michezo mitatu waliocheza ya ligi kuu England, na ni miongoni mwa timu ambazo ziko nafasi za juu pale. Kwa hiyo wao leo watakuwa nyumbani kuikabili Brighton Hove Albion. Brighton sio wabaya sana na wana mastrike ambao kwa kiasi kikubwa wanaupiga mwingi sana. Kuna Neal Maupay pale, kuna Leandro Trossard. Nafikiri Everton nao kidogo watakuwa na kazi kubwa ya kuwazuia watu hao wawili ambao nimekutajia hapo. Lakini pia mchezo mwingine ni vijana wa Marcel Bielsa, Leeds, ambao wanaonekana kuwa na moto zaidi msimu huu. Wao watakuwa nyumbani kuwakaribisha vijana wa Pep Guardiola, timu ya Manchester City. Manchester City haijafanya vibaya sana, haiko katika nafasi mbaya sana, lakini hawa vijana wa Marcel Bielsa bana sio watu wazuri. Wameanza vizuri ligi kuu England, lakini pia wameonyesha kwamba wao ni timu ambayo imejitengeneza kwa pamoja, sio timu ile ya kubahatisha bahatisha. Kama utakumbuka mchezo wa kwanza dhidi ya Liverpool, Liverpool ilishinda lakini kwa shida sana katika uwanja wa Anfield mabao 4-3. Ilikuwa piga ni kupige. Liverpool wanaweka, Leeds wanachomoa. Liverpool wanaweka, Leeds wanachomoa, lakini mwisho wa siku Liverpool aliweza kuondoka na alama 3 kwa kushinda mabao 4-3. Newcastle United itakuwa nyumbani kuikaribisha Burnley katika mchezo wa mwisho ambao utapigwa leo Jumamosi. Matokeo ya mechi zote nilizokutajia utakutana nayo kesho katika gazeti la SPOTILEO.